Na nichangie katika bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu anayetupa nafasi hii ya kusema, kwa sababu sio kwa nguvu zetu wenyewe, lakini ni kwa neema zake. Lakini pia tunapochangia, tunachangia yale ambayo tunayaona kwa macho yetu, ambayo yamekuwa yakifanyika kwa nia njema tu ya kusaidia nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nilivyokuwa ukanda wa Gaza nilisema yafuatayo. Nilisema, ni nchi gani hii isiyokuwa hata na ndege ya kuazima, isiyokuwa na nia njema ya kuona kwamba Tanzania tunahitaji kuwa na uchukuzi wetu wenyewe, lakini pia tukawa na ndege zetu wenyewe. Bajeti iliyopita nilikuwa mkali sana. Miaka mitano iliyopita nilivyokuwa mbunge wa viti maalum na nilivyokuwa mbunge wa jimbo miaka kadhaa nyuma, nimekuwa nikichangia sana swala zima la Tanzania sisi wenyewe kuwa na ndege zetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitazungumza tofauti na ile kauli niliyokuwa nikiongea wakati niko ukanda wa Gaza. Na naomba nianze kuchangia kwa kunukuu nukuu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo alimnukuu Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Ukurasa wa 7 katika hotuba yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameandika haya yafuatayo akimnukuu Mheshimiwa Rais. Amesema yafuatayo: tumekuwa kimya na hatuelezi kwa kina masuala tunayofanya. Niwaombe basi viongozi wenzangu wa serikali, kila tunapopata nafasi tuseme mambo tunayofanya. Tusipofanya hivyo, yanayosemwa yataonekana kuwa ya kweli. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli hii na nukuu hii inatukumbusha kwamba lazima tuseme mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi yetu ambayo hayajawahi kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kuna mahali tulikuwa tumekwama kama nchi. Haiwezekani nchi kubwa tumejaliwa kila kitu, lakini hatuna uchukuzi, hatuna ndege zetu na vitu kama hivyo. Kazi kubwa inayofanywa na serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu, wasiposema wengine tutasema sisi. Na naomba nipongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti ili la serikali yetu, Mheshimiwa Rais, kuhakikisha nchi yetu tunapata ndege zetu wenyewe, imetujengea heshima kubwa sana kama taifa. Watu hawasemi, lakini kipato kinaongezeka, watalii wanaongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili niliseme kwa sababu nilisema sana nikiwa upande ule, nikishangaa nchi hii ni lini tutakuwa na ndege zetu wenyewe. Leo ametekeleza, hatutaki kupongeza. Naomba niipongeze na hizi jitihada ziendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalisema hili, uzalendo huu wa Mheshimiwa Rais Magufuli, hata juzi tumeona anabadilisha ndege iliyokuwa inatumika kwa ajili ya kubeba viongozi, anaipeleka ibebe wa Tanzania, inabadilishwa rangi ili iendelee kuongeza nguvu katika uchukuzi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya lazima tuyaseme, na naomba niombe tu sisi tusonge mbele. Mheshimiwa Rais asikate tamaa, amefanya mambo ambayo yalikuwa yafanyiki, tumesema ameyafanya na aendelee kuyafanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tuwe wa kweli tu, suala la barabara katika nchi zetu, hakuna mahali barabara na madaraja hayajajengwa. Nimekuwa nikiongea kwamba tuna barabara za lami, kila mkoa umeunganishwa na mkoa mwingine. Nimekuwa nikisifia ya Dodoma Babati, lakini juzi tumefika Kilombero, tumekutana na daraja la Magufuli kule, wakati siku zote wale watu walikuwa wanahangaika, tuache Kilombero twende Arusha. Mji mzima barabara zinajengwa kwa fedha hizi ambazo leo tunapitisha bajeti. Lakini twendeni Dar es Salaam, wabunge wa Dar es Salaam wanafahamu. Mimi nimefika Dar es Salaam juzi, nimeshangaa sana. Njia nne kwenda njia nne kurudi, Mheshimiwa Mwenyekiti, haijawahi kutokea. Haya mambo tusipoyasema tunamkosea hata Mwenyezi Mungu. Nilisema kwenye bunge lililopita, jamani, hebu tusimsifie sana Mheshimiwa Rais, tuangalie, tukosoe kwa upendo. Mwenyekiti, nilikuwa nasema nikiwa najikaza tu, lakini ukweli unajulikana. Leo niseme kwamba hivi vitu vinaonekana, sisi ni Watanzania, tuache siasa, tuweke ukweli mbele. Vitu vinavyofanyika Dar es Salaam, kumaliza ile foleni, kumaliza Msongamano wa magari barabarani njia nne hizo upande mmoja mwingine nne haijawahi tokea, na magari yako site na watu wanafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema ya jimboni kwangu tu naweza nikawa najipendelea, lakini kwa sababu ni bajeti ya nchi nzima, ni bora Watanzania tukaongea kazi anayofanya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana tunabeza, wengi wanabeza, lakini sijawahi kuona ni mbunge wa awamu ya pili sasa zinatolewa fedha nchi hii kwenda kukamilisha maboma ya sekondari ili watoto wetu wasome vizuri. Ndani ya miaka mitatu hii ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kazi aliyofanya ya maendeleo haielezeki. Hospitali zaidi ya 67 za wilaya zimejengwa. Kwenye elimu hawaishii hapo, saizi wanamalizia sekondari, ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawaza kwenda kukamilisha maboma ya shule za misingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo Watanzania wanajua. Hata kama kuna watu watasimama watayapinga kwenye majimbo yao, wanafahamu maendeleo yanafanyika na mioyoni mwao, isipokuwa tu hawawezi kutamka hadharani kama ambavyo mimi nilikuwa siwezi kutamka hadharani nilivyokuwa ukanda wa Gaza. Leo maendeleo yanafanyika, hawaangalii, hawabagui, fedha za maendeleo zinatoka. Nenda SGR, zaidi ya trilioni 7.1 fedha za ndani. Collection zetu Mheshimiwa Mwenyekiti kwa mwaka si zaidi ya trilioni 14. Lakini Mheshimiwa Rais huyu ambaye wengi wanasimama wanambeza, wanaibeza serikali, ana commit zaidi ya trilioni 7.1 kwa ajili ya SGR tu. Hajasema mengine ambayo yanafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama leo niseme, ingekuwa ni maamuzi yangu tu ningesema hatuna sababu ya kupoteza muda. Tuwapitishie bajeti yao serikali, waendelee kufanya kazi, maendeleo yanaonekana. Na kuna mtu juzi hapa alisimama akawa anazungumza hoja moja, mioyo ya Watanzania kwa maendeleo haya ambayo yanaendelea, tunatamani Mheshimiwa Rais huyu aendelee kuongoza nchi hii tupate maendeleo. Ninafahamu sio kauli ya wote, inaweza ikawa inakwaza kila mmoja, lakini kwa maendeleo haya yanayofanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mmoja anaweza akawa na feelings zake moyoni kwamba hivi tunahangaika na uchaguzi kitu gani? Mimi nilifika Dar es Salaam nikasema kwa kazi hii, barabara hizi, kazi zinafanyika site, tunakwenda kwenye uchaguzi kumchagua Mheshimiwa John Pombe Magufuli awe rais, kwa kitu gani tunachotafuta tena? Ni kumwambia endelea, chapa kazi ili Watanzania tupate maendeleo. Tunachotaka ni maendeleo. Ungeniuliza leo mimi Paulina, fedha za uchaguzi kwani tunakwenda labda tuchague huko kwenye serikali za mitaa na maeneo mengine. Kwa Mheshimiwa Rais tunaenda kuchagua kitu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Sawa ni katiba, tunaenda kuchagua kitu gani? Kwa sababu ambayo yamefanyika hayajawahi kufanyika na yanaendelea kufanyika. Jana nilirusha kwenye mitandao mji wetu wa Babati, sio fedha tu za barabara tunawekewa. Jana nimerusha mpaka taa za barabarani tunawekewa sasa. Mji umewaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nimalizie hotuba hii kwa kusema serikali yetu chapeni kazi, waheshimiwa mawaziri chapeni kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu chapa kazi, Mheshimiwa Rais usiwasikilize kwa sababu hata wanaokutukana kwenye majimbo yao hawajatekeleza ahadi zao. Wewe umetekeleza nyingi. Chapa kazi, fedha ni hizi, sisi tutakupitishia hizi fedha. Wananchi wanataka maendeleo, hawataki maneno. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.